Taasisi ya ukaguzi ya kitaifa ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza kuwasikiliza maafisa 41 wa jeshi na polisi ambao wamezuiliwa watoe miangaza ya sababu za kuanguka kwa mji wa Bunagana mikononi mwa waasi wa M23. Kwa mujibu wa risala iliyotolewa Jumatano Agosti 20 na taasisi kuu ya jeshi, maafisa hao wanaendelea kusikilizwa ili watoe maelezo ya kutosha kuhusu kuanguka kwa miji mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mbele ya taasisi kuu ya ukaguzi ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyoko jijini Kinshasa, mji mkuu wa DRC. Lengo madhubuti la kujieleza kwao ni kuchambua na kuchunguza kwa kina walivyoendesha operesheni za kijeshi mashariki mwa Kongo na nani anayehusika na kuanguka kwa miji ya kimkakati ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini kama vile Bunagana, Bukavu na mji wa Goma. Miongoni mwa nyadhifa zinazohusika ni pamoja na wakuu wa zamani wa ikulu ya jeshi, makamanda wa operesheni za kijeshi, makamanda wa jimbo za kijeshi pamoja na wasimamizi wa idara maalum za kijeshi. Katika orodha ya majina iliyotolewa na taasisi kuu ya ukaguzi ya jeshi la taifa, watu kadhaa wametajwa mkiwemo Jenerali Christian Tshiwewe Songesha, mkuu wa zamani wa jeshi la Kongo FARDC, Meja Jenerali Sylvain Ekenge ambaye ni msemaji wa jeshi kwa sasa, Luteni Jenerali Fall Sikabwe aliyekuwa kamanda operation za kijeshi katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, Meja Jenerali Obed Rwibasira na wengine ambao bado wapo kwenye nyadhifa zao kama vile Meja Jenerali Efrem Kabikiriza, kamanda wa jeshi la ulinzi wa rais, Meja Jenerali Deogracias Lukwebo, kamanda wa jeshi la msaada wa haraka, pamoja na Jenerali Jean-Claude Singa Bungena, kamanda wa idara za mustakabali wa kijeshi. Mpango huu umekuja katika hali ya kukosoa mwenendo wa operesheni za kijeshi uliogubikwa na kuanguka kwa miji nyingi mikononi mwa waasi wa AFC M23 katika eneo nzima la mashariki mwa Kongo.